People were killed Sunday night in Makueni Kajiado border clashes, with one person seriously injured. The death toll as a result of the clashes in 72 hours now stands at 4 people. The violence is said to have been triggered by land tussles and cattle rustling at the border of the two counties. Our crimes and investigative reporter Sirajur Rahman Abdullahi has been on the beat and filed the following report.
Border clashes in Kibwezi West and Kajiado East constituencies has claimed 2 more lives, with one person nursing serious wound. Florence Nduku, whose son was killed in the skirmishes, says she narrowly escaped death, recounting how attackers descended on them.
Nikaona ameshikwa mashati na kudungwa dungwa na kupigwa. Walipotoka kwa yule mzee, waliingilia yule kijana wangu, wakaanza kudunga dunga nyumba na kumpiga.
Wale wanatusumbua kila saa. Alafu mimi nikaumia mgongo na miguu na huko kifua. Serikali itusaidie.
Tension remains high at Mikululu, with locals already fleeing as they fear for their lives.
Akafuata mamangu pale, mamangu akatoka pia akapiga magoti pale hivi. Alipopiga magoti pale hivi, akamkuja ndugu yangu pale hivi akamuua. Alipomuua pale hivi, ndugu yangu mwenyewe pale hivi ana miaka 18.
Security agencies are being accused of taking too long before reporting.
Kama kitu lisali moja limeisha kabla hawajafika. Wakati tuliambiwa hawajafika, sasa ndio tukakuja na sisi. Kitambo tufike hapa tulifika tukifuatana.
The attack occurred even as Makueni County Commissioner Mohamed Maalim assured the security will be beefed up in the area.
Kabla hatujafika hapo.
Officials from both counties of Kajiado and Makueni held closed-door meeting on Monday in bid to find a solution.
Sisi kwa kauli moja tumekubaliana, ndugu zetu wale wako katika kamati ya usalama DCI Kajiado pamoja na Makueni wako na kazi ya kuharakisha ifanyike na kuwaleta hawa.
On Saturday night, 2 people were killed by attackers as the dispute over land and cattle rustling escalates. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Now, fear